Natumai kuwa mahali popote pale ulipo uko mzima, uko salama sana. Imekuwa muda sana tangia tulipoachana ndani ya mtandao huu wa YouTube. Dunda TV Official, tunasema kwamba we are searching and empowering young talents. Tunazitafuta na kuziinua talanta changa. Karibu sana mtazamaji, jina langu naitwa Jimmy Mambo, na kama ilivyo ada na desturi, basi kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bila shaka finya subscription button pale, alafu mambo yatakuwa ni mazuri sana, ili kila mara tunapoendelea kudondosha video zetu unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea notification pale kwamba tayari kitu kizuri kimedondoka. Na kama ilivyo kawaida, leo niko na mgeni studioni ambapo tutakuwa tunaangalia ni nani, anafanya nini na imekuwaje safari yake, na haina haja kuandika na mate ili hali wino tuko nao hapa. Mambo vipi dadangu?
Poa sana.
Uko fiti?
Yani niko poa.
Karibu sana ndani ya Dunda TV na salimia watazamaji na uambie jina lako ni nani?
Hi guys, I'm Betty Kadzo. And that's all. Niko na majina mawili.
Majina mawili tu peke yake.
True.
Asante sana. Okay, sawa sawa. Betty Kadzo, najua ni mara yako ya kwanza kuingia ndani ya Dunda TV Official. Labda mtazamaji anataka kujua unafanya nini, ni nini kile ambacho unafanya, ama ni kitu gani kimekufanya mpaka leo tuko na wewe hapa?
Na kwa swala la ni nini nafanya, mimi naweza sema mimi ni mtunzi, nagani mashairi, nafanya spoken word na pia natunga nyimbo.
Wow.
Na labda kitu ambacho kimenifanya nipo hapa kwa sasa ni spoken word inayokwenda kwa jina Pachunjaga.
Asante sana. Unavyosikia mtazamaji, mimi sitaki kusema mengi nisije nikaharibu pale. Msanii, utunzi wa spoken word na pia nyimbo. Na tuanze tu safari yako ya utunzi wa spoken word. Ulianza lini? Ni lini ulianza utunzi huo?
Utunzi wa spoken word nimeanza mnamo mwaka wa 2021 pale, ambapo niliitwa tu shuleni, mwalimu aligundua niko na talanta japo nilikuwa sijajua. Wakati ule nilikuwa shule ya upili.
Wapi pale?
Mwikazonzo, mimi nimesomea Mwikazonzo. Kwa hivyo aliniita tu akaniambia, "Betty, you can do this, so let's do it." Na akaniambia spoken word yenyewe ilikuwa inafaa kuwa inamhusu kijana. Unajua muda mwingi tumekuwa na cases za early pregnancy, na tunapopata kwamba msichana ametungwa ujauzito, muda mwingi anayepewa lawama zile zote huwa ni kijana. Kwa hivyo spoken word ilikuwa imebeba message ya kwamba si kijana tu, kumbuka hiki kitendo kinapofanyika si eti ni kijana amekuwa involved. Yale ilikuwa ni agreement baina ya wale watu wawili. Kwa hivyo ino spoken word ya Roba yenyewe ilikuwa inakwenda kwa jina Roba. Kwa hivyo nilifanya nikafika regionals pale, alafu boom, corona ikaniharibia.
Yeah, alright.
Corona.
Asante sana. So umesema ilikuwa inaitwaje ile ya kwanza?
Kwa inaitwa Roba.
Roba. Alright. Sasa turudi tu pale tuulize safari ya spoken word imeanza imekwendeaje? Maanake unajua kila kitu huwa kiko na challenges tu hapa kule. So far wewe unaweza itaja vipi taaluma yako?
Taaluma yangu, okay, kwangu mimi kwanza safari ya spoken word inaniendea vizuri kwa sababu nipo na opportunity na nimebahatika kwamba ninapotunga chochote kile kipya na rafiki yangu ambaye ni wa karibu sana na yeye ndo nafanya kazi naye. Kwa hivyo ninapotunga lolote lile huwa namshirikisha, na nina bahati, nimebahatika kwamba ninapotunga tu nikimwambia tu basi mimi na record bwana.
Kitu kiko sawa.
Ndio.
Kwa hivyo kuna mtu ambaye anakusaidia katika recording, eh?
Ndio.
Asante sana, na nitakuwa narudi tena kwako baadaye tu kwa swali moja na la mwisho. Mtazamaji, iwapo ushawahi muona mahali ama labda pengine unamsikia kwa mara ya kwanza, unajua sijui kama item zako sasa hivi tunaweza zipata wapi? Maanake hata mimi na hamu ya kujua ile item ya kwanza ilikuwa iko wapi ama naweza ipata wapi.
Oh, shukran sana kwa swali kama hilo. Kwa hivyo item yangu ya kwanza ambayo iko mtandaoni ni Pachunjaga, na unaweza kuipata @BettyKadzo43, @BettyKadzo43, hapo ndo unaweza kupata Pachunjaga.
Pale YouTube ama Ehe.
Hiyo ni YouTube. YouTube kwa sasa niko tu na YouTube channel. Vitu vingine bado na vifanyia kazi.
Bado unaendelea. Asante sana. Labda Betty Kadzo, ni vijana wengi pale mitaani wamekuwa na hamu, wamekuwa na ari ya kufanya spoken word, lakini ukiwaangalia wengi wanakufa moyo katikati na wanaachana, lakini unapoangalia kweli wana kitu wanaweza kuleta. Hivi una ujumbe gani kwao?
Ujumbe wangu ni kuambia tu msichoke. Unajua kila kitu huwa na challenges, and one of the challenges zenye mi pia hupitia, mi ni introvert. So by the time ni open up kwa mtu nimwambie niko na hii na hii, lazima niwe nimetrust mtu. So you go find that person mwenye una trust, ongea na yeye. Everything is possible. Hakuna kitu ni impossible hapa. Wewe ongea na yeye, share ideas, be free. Unajua si rahisi ushike mic ama uende urekodi kitu na ijipe, si rahisi. Kila kitu ni polepole. Kwa hivyo usife moyo, wewe jipe moyo, chapa kazi na kazi itajipa. Ipo siku tu kazi itajipa.
Sasa hivi asante sana Betty Kadzo. Sasa hivi pengine tujiulize Betty Kadzo yuko wapi, anafanya nini? Je, ni mama ama unajua lazima pia tuelewe haya mambo, lazima tujue Betty Kadzo yuko chuo ama labda nini anafanya sasa.
Kwa sasa mi bado nipo nyumbani, bado na enjoy kula ndani ya nyumba mamangu na babangu, wajua bila kazi nini, najipatia time, sina haraka, sinaga pressure, sijipi pressure. Kwa sasa nipo nyumbani, lakini bado nafanya kazi eh. Mziki ni mambo yangu sana.
Na nimesikia fununu kwa mbali kwamba kuna kibao kinanukia jikoni, labda pengine utudokezee. Unajua watu wa Dunda TV ni watu ambao wako na bahati sana, labda watakuwa watu wa kwanza kujua kwamba kuna kitu kinaandaliwa.
Naam, kibao kipo kinakwenda kwa jina Ole Wenu. Nilikaa kwanza, mi niseme tu mi ni Mkristo na si Mkristo tu, mi ni Mwadventista. Kwa hivyo nimekaa tu nikagundua, ukiingia katika mitandao utagundua kwamba vijana wengi wamepotea, maadili yamemonyeka sana na watu wanamsahau Mwenyezi Mungu sana. Ila kupitia matukio hayo mi nikagundua kwamba yote yanakuja kwa sababu watu wengi wamemsahau Mwenyezi Mungu, na hata kuna ile sauti ambayo watu husikia, ama labda tu niseme kwa maneno machache, Roho Mtakatifu, watu wamemwasi sana na kumkana. Unajikuta muda mwingi unapotaka kufanya makosa unahisi tu makosa usifanye, lakini sisi ni kina nani? Binadamu tunaamua tu kupuuza, kama vile watu wa nyakati zile za Nuhu walivyopuuza. Kwa hivyo Ole Wenu inakuja na ujumbe wa kwamba ole ni kwetu, tunamdharau Roho Mtakatifu na muda utafika tutaangamizwa. Basi usingoje uangamizwe, tutembee pamoja katika safari.
Asante sana mtazamaji, ni kibao kipya kweli kweli, kile ambacho Betty Kadzo atakuwa anatudondoshea muda wote tu kuanzia sasa, kinaitwa Ole Wenu. Amekizungumzia kwa ufasaha sana. Cha msingi tembelea pale kwenye mitandao yake ya kijamii pale YouTube, andika tu Betty Kadzo, alafu mambo yatakuwa ni mazuri sana, utakuwa unazidi kumfuatilia tena kwa karibu karibu. Na asante sana mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kuweza kuzungumza nasi, kuweza kututazama. Hii ni Dunda TV, endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo, achilia ujumbe wako pale kwa dada yetu Betty Kadzo kwenye comment section, alafu mambo yatakuwa ni mazuri. Nimekuwa wenu Jimmy Mambo, kwa niaba ya mpiga picha anaitwa Gideon Mure, nasema peace.
Get up and off this nightmare. Her beauty shouldn't lure you, beloved. Isn't her is nothing but garbage.